Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, na natumai kuwa uko poa popote ulipo na unapotutizamia. So aliyopo mbele ya kamera za Alobo Vibes TV ni Mama de Village wa kijiji cha G1, na nadhani taarifa unazo na tumeshakufikishia baadhi ya taarifa. Ilikuwa ni asubuhi ile tumepata taarifa kuwa Blaza Esambo ametuacha, na nimefika na sehemu ya tukio nikawa nimechukua maoni na nikaona ni vyema pia nikanitafuta Mama de Village ili atuambie moja mbili tatu, Blaza Esambo alikuwa ni mtu gani kwenye kijiji hichi cha G1. Habari za saizi mama?
Nzuri, namshukuru Mungu. Majina naitwa Machozi Nundu. Mimi ni mama mwenye kijiji cha G1.
Sawa. Kwanza pole sana kwa msiba.
Asante, tumeshapoa.
Na vipi lakini kuhusiana na maendeleo ya kijiji chetu cha G1?
Kijiji chetu kiko sawa, lakini kwa sasa hivi mambo yanakuwa yanajitokeza, mambo sio mazuri. Yanatusikitisha sana kwa vifo vinavyotokea kwa vijana wetu. Vinatuletea changamoto nyingi katika kijiji na mawazo mengi sana.
Yeah. Taarifa za msiba wa Blaza Esambo zilikukuta ukiwa wapi na ulikuwa ni muda gani?
Mimi nilikuwa nimelala usiku mida saa 8 ndio niliamshwa, mama mama na msichana wangu. Kaisa ambaye amefariki, nikasema hamna. Unasema kwa juu sijui taarifa kama anaumwa aiza enda amekufa aje. Na hapo hapo nikasimama tu na kufuatilia kwenye kwa msiba. Nikaenda kuta kweli ni kweli mtoto ametoweka, ametuacha, ameshakuwa marehemu. Na Esambo kama vile kijana wa kijiji, alikuwa kijana kabisa, kijana mwenye uchangamshi, kijana mzuri, mpole, hana tatizo na mtu kabisa mwenye kijiji. Mkubwa rafiki, mdogo rafiki. Tuna masikitiko makubwa kwa kuachwa na kijana wetu mwenye hakuumwa zaidi. Nilisikia kama vile fununu kweli aliumwa kama vile malaria siku mbili tu. Ya tatu mtoto akatuacha akaaga dunia. Tuna masikitiko makubwa sana kwa kuachwa na kijana huyu. Tuliishi naye humu, hakuna siku tulisikiaga Esambo fujo yake ama na malalamiko yake ama kesi zake. Hata itu anasemaga itu mwenye kufa ndio anakuwaga mzuri. Hapana.
Na kila mtu anaposikia taarifa za Esambo kuwa ametoweka aamini. Ani sio mwepesi wa kuamini kwa kuwa ulikuwa ni usiku wa juzi ukiangalia kwenye akaunti yake ya Facebook, baada ya yani ilikuwa ni asubuhi ile, baada ya masaa 7 alikuwa yupo hewani. Yani ikawa tu ghafla taarifa zikaanza kutoka kuwa Esambo ametuacha. Wewe unahisi ni kitu gani zaidi kabisa ambacho kimemkumba Blaza Esambo na kumpeleka kwenye umauti?
Mimi kama vile kiongozi sijapata taarifa zaidi kupita hata kwenye familia. Na siwezi nikasema uongo kwa juu sijapata taarifa yote. Nimesikia tu alisikiaga malaria, kaenda kupimwa yeye pengine tifoide, akawekwa drip, lakini usiku kusikia eti amefariki. Hata kama eti alienda kupima kaonekana eti ni tifoide akawekwa na drip, mimi sikuwa nafahamu kabisa. Kama vile mama wa kijiji, ila nipata tu taarifa mtu amefariki. Au mengine yote nakuwa nasikia huku nyuma ameshafariki. Na sijui kama nikatoa taarifa gani ya ugonjwa wake ama na kitu cha kimemkumba kwenye mauti yake.
Tungetamani kujua Esambo alikuwa ni mtu gani kwenye kijiji hichi cha G1, maana asubuhi nilipofika pale nimekuta vijana wengi walikuwa wamejaana pale nyumbani kwao, na hii hapa imeonyesha kuwa Esambo alikuwa na mchango wowote ule kwenye ujana wa hapa kijijini chetu. Wewe kama Mama de Village unaweza ukatuambia Esambo alikuwa ni mtu gani kwenye kijiji hichi cha G1?
Esambo alikuwa kijana wa kijiji. Esambo naye alikuwa mkikundi kwa ajili mu kijiji chetu mna kikundi cha G umoja cha vijana, kwa matatizo na raha wanakuaga wanasaidiana. Esambo alikuwa kwenye hicho kikundi na alikuwa anachangiza michango mbalimbali na yeye ya mabifo, ya mafuraha, ya nini. Esambo alikuwa. Na Esambo tena alikuwa amesha iko joueur wetu wa Bilombe, alikuwa anacheza maentrenema hata kama alikuwa hajaingizwa mwenye kiwanja kucheza, lakini alikuwa anacheza mipira maentrenema na vijana wetu pamoja.
Okay. Sawa sawa mama, lakini Nilipofika pale asubuhi nimesikia taarifa kuwa nimesikia kwenye vinywa vya watu walikuwa wakiongelea kuwa Esambo amekufa na sumu. Hii ina ukweli ndani yake au?
Sijui inaweza ikakua na haiwezi ikakua. Kwa juu nilikuwa nasikia alikuwa analalamika tumbo inamkata na baridi. Kipindi alienda hapo hivyo akamweka drip. Kama drip ndio ilisambaza kwa juu hawakuwahi kwa kumpima sumu haraka. Waliwahi kuona pengine tifoide, kwa juu tifoide ndio inakuwaga na naumiza tumbo. Wakamweka drip. Kama ndio ilisambaza mwili mzima ile sumu haikuwahi tena kuonekana. Lakini na mimi nimekuja kusikia huko nyuma eti itakuwa ni sumu. Kwa juu alikuwa analalamika tumbo inamkata.
Okay, sawa sawa mama. So tungetamani kujua pia ukipewa nafasi ya kuongelea sifa za Esambo, hipi ambayo inaweza ikawa ni sifa ya kwanza kumwongelea?
Sifa ya Esambo kwanza ni ule kuwa unani umaarufu kwanza kuwa mpole sana. Esambo alikuwa mpole sana, alikuwa mrafiki wa kila mtu. Mimi mmoja hivi niko mke wa Walala na yeye wa Shimnyaka. Alikuwa akifika hapa kila mara, we mke wa Walala vipi? Mtani sana, tunataniana, tunacheka. Najua ndio sifa zake zaidi sana napasha kwa nazijua zaidi sana kwa jua upole sana, mkubwa rafiki, mdogo rafiki. Yeah.
Pia neno lolote lile kwa familia ambayo imeachwa.
Nawapa pole sana, pole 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 na kijiji kizima. Na Mungu awe mfariji wao. Bila Mungu sijui kama wanaweza wakaweza. Vile mama yake amemwacha fasi pabaya, mke wake, na alikuwa angaliki mtoto mdogo sana wa mke na watoto wawili. Naomba kama ni msaada wote ule wa kusaidia familia, ndio nikaomba hiyo ni kikundi, ni grupe isaidie hata mchango kwenye familia.
Wewe kama Mama de Village, maana kijiji chako kimepatwa na masikitiko makubwa, walio wengi wamehuzunika, neno lolote lile kwa wanakijiji wa G1.
Wanakijiji wanaumia sana na wanakwazika sana, hususan wavulana hata na wakina mama wote, kwa jua kuwa na tatizo wote akipita ni mama mwenye kwa sasa na make ni mama mwenye kwa sasa na babake ni baba. Maana wanakijiji wote tuko na masikitiko makubwa makubwa kuachwa na Esambo.
Tuseme asante sana kwa muda wako mamangu.
Nashukuru sana na Mungu awabariki na nyinyi pia.
Asante. Nilikuwa na Mama de Village wa kijiji cha G1 na nadhani umeyasikia mengi kuhusiana na msiba wa Blaza Esambo ambaye alituacha usiku wa kuamkia leo. So ni pole na manunguniko makubwa sana kwa kijiji cha G1, na nikuombe wewe ambao hujasubscribe channel yetu ya Alobo Vibes TV.